Ni kazi mnayo. Ramovic aanza mambo, kiungo Spurs amtaja Diarra. Ni kocha mpya wa Young Africans Sead Ramovic tayari amekishazungumza na viongozi, lakini pia amekutana na wachezaji ambao wamesalia hapa ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa. Na unaambiwa viongozi wenyewe wanaogopa jinsi ambavyo amestick, yuko amenyoka. Kuna vitu vya msingi ambavyo anaviuliza mpaka viongozi wenyewe wanaogopa. Nasema yes, huyu bonge ya kocha.
Tumwambie au tumwache?
Isa,
Tumwambie au tumwache hivyo hivyo?
Tumwambie, nadhani. Tumwambie.
Eh, au tumwache hivyo hivyo?
Tumwambie. Tusimwache.
Eh, mpaka aje ajionee mwenyewe.
Kwa sababu ni bora tumwambie, ni bora tumwambie alafu litakalotokea huko mbele ya safari tusipate sisi, tusilaumiwe. Tulikwambia sisi. Kwa hiyo ni bora tumwambie. Kwa hiyo mwambie.
Haya bana, unaona kwa sababu unajua huu moto hata Gamondi alikuja nao.
Okay.
Yaani huu moto huu tunaoambiwa wamekuja nao mpaka viongozi wanaogopa. Gamondi pia alikuja nao. Umeelewa bwana?
Lakini pia moto wa Gamondi tumeuona.
Ndio moto wa Gamondi tumeuona.
Na watu wamechomwa, wameunguzwa
Na Gamondi maisha yake yalibadilika ghafla baada ya Azam na Tabora. Si ndio? Yaani hata vile vitu vya ndani ambavyo watu walikuwa wanachukulia kawaida. Kawaida. Baada ya Tabora na Azam
kufanya yao
vikafukuliwa vile. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye afanye anavyofanya, lakini ajue kwamba Yanga kufungwa mechi mbili, hilo ni kosa la jinai.
mfululizo
Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo, hilo ni
na jinai.
kosa la jinai. Kule kwenye mechi sita hajashinda.
TS Galaxy
TS Galaxy mechi sita hajashinda, amefungwa mechi nne, ametoka sare mechi mbili.
2
Umeelewa? Sasa Yanga hawezi kufikisha mechi sita hajashinda. Gamondi mechi mbili hajashinda. Si ndio? Yaani kwenye mechi 60 plus ambazo Gamondi ameiongoza Yanga, amefungwa mechi hizi
2.
na hizo zimemfukuza. Kwa hiyo Bwana Ramovic, hizi taarifa tumpe kabisa.
Basi bila shaka ujumbe utakuwa umemfikia. Uone sasa umejiweka katika safe side.